DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema vitendo vya vurugu na vitisho havina nafasi nchini humo baada ya uchaguzi wa bunge uliofanyika wiki iliyopita kukikosesha chama chake cha ANC wingi wa viti bungeni. Matokeo rasmi yaliyotangazwa jana Jumapili yalikuwa mabaya kabisa kwa chama tawala cha African National Congress ambacho ni chama kikongwe cha ukombozi barani Afrika kilichowahi kuongozwa na Nelson Mandela na kuondoa utawala wa wazungu. Wapiga kura waliokasirishwa na kuongezeka kwa viwango vya ukosefu wa ajira, kuyumba kwa uchumi, kukosekana usawa pamoja na mgao wa umeme walikiadhibu chama hicho kwa kukipa asilimia 40.2 ya kura. Matokeo haya yanamaanisha chama cha ANC kitalazimika kugawana madaraka na mpinzani wake mkuu wa kisiasa ili kuendelea kuwepo madarakani. Dakar. Mashirika ya misaada ya kimataifa yameonya juu ya mateso na kukosekana kwa utulivu vilivyosababishwa na mizozo ya wakimbizi iliyosahaulika na ambayo haipati ufadhili wa kutosha barani Afrika. Baraza la wakimbizi la nchini Norway NRC limechapisha ripoti yake ya mwaka hii leo na kuainisha mizozo 10 iliyochochewa kwa kiasi kikubwa kisiasa, kijamii na kifedha ambayo ilisahaulika mwaka uliopita. Mataifa 10 yaliyoongoza yalikuwa ni Burkina Faso, Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mali, Niger, Honduras, Sudan Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad na Sudan. Mwezi Aprili, shirika la kimataifa la wakimbizi UNHCR liliripoti zaidi ya wakimbizi milioni 12 na watu walioyakimbia makazi yao katika maeneo ya magharibi na katikati mwa Afrika. Katika mataifa jirani ya Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu milioni 14 zaidi waliyakimbia makazi yao huku maelfu wengine wakikimbilia mataifa jirani. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amewasili hii leo nchini Guinea katika ziara ya kwanza ya mwanadiplomasia wa ngazi za juu wa Moscow nchini humo tangu mwaka 2013. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imetangaza ziara hiyo kupitia mtandao wa Telegram na kuchapisha picha ya Lavrov akiwa katika uwanja wa ndege wa Conakry, ingawa halikueleza zaidi juu ya ziara hiyo. Shirika la habari la serikali TASS lilisema tu kwamba Guinea itakuwa sehemu ya ziara ya Lavrov barani Afrika, lakini halikutaja mataifa atakayoyatembelea. Shirika jingine la habari la Urusi la Afrins.ru lilisema Lavrov anakwenda Chad siku ya Jumatano akiongoza ujumbe muhimu na huenda pia akazuru Burkina Faso. Mwezi Julai, Rais Vladimir Putin wa Urusi aliwakaribisha viongozi wa Afrika kwenye mkutano wa kilele mjini St Petersburg na kusema walikubaliana kuhamasisha msingi wa kiulimwengu unaofuata mifumo mingi na kupambana na ukoloni mambo leo. Na hatimaye Lagos. Vyama vikubwa vya wafanyakazi nchini Nigeria hii leo vimeuzima mtambo wa gridi ya taifa wa umeme kuashiria kuanza mgomo wao usio na mwisho baada ya kushindwa kuafikiana na serikali juu ya kima cha chini cha mishahara. Taarifa hii ni kulingana na kampuni ya ugavi nchini humo TCN. Vyama vya wafanyakazi nchini Nigeria vya NLC na TUC ambavyo ni vikubwa kabisa nchini humo vilisema Mei Mosi kwamba vitasitisha shughuli ikiwa hakutafikiwa makubaliano juu ya kima cha chini cha mshahara ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Aidha, siku ya Ijumaa vyama hivyo vilitangaza kuanzisha mgomo huo usio na mwisho baada ya mazungumzo hayo kuvunjika na kusema hawatarejea makazini hadi makubaliano yatakapofikiwa. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.